Nataka kuongea how God responds to our situations. Naitwa Julia Wakaranja, nimeokoka, Yesu ni Bwana. How God responds to our situations. Ama nataka kuongea juu ya vile Mungu hufanya katika hali zetu, kwa sababu tunajikuta katika hali tofauti tofauti. Na kabla sija kuambia vile Mungu hujidhihirisha ama hujionyesha katika hali zetu, ningetaka kusema ya kwamba kuna kitu kinaitwa orientation. Bwana apewe sifa. Ukiajiriwa mahali unakuwa orientated, yaani unajuzwa mambo ya mahali pale ndio upaelewe, usikosee. Mwathani arogocwo. Na wakati Mungu ameweka huu ujumbe ndani yangu, nimeona kama bado tuko okay, ama nisiweke watu wote hapa. Pastor wetu amezoea kutuambia kwa ibada kuna watoto wa Sunday school na kuna wale wahubiri katika kila ibada. When it comes to mambo ya spiritual, kuna watu wako chekechea ile nursery na kuna wale magraduates. Kwa hivyo nisiwaweke kwa chondo moja, lakini ujumbe kama huu unapokuja kwangu, naona kama Mungu anatunenea katika ile hali ya kuendelea kumjua. He is still introducing himself to us. Na kusema ukweli hatujamjua Mungu vya kutosha. Si ni kweli wapendwa? Wakati huu ujumbe ulikuja kwangu nikaona bado Mungu anaendelea kujijuza kwetu. Yaani anaendelea na kutuambia nataka mjue na muelewe vile ninafanya kazi. Jambo la kwanza ndio msikwazike. Mimi tulipoingia Karatina hii 2009 na mume wangu, tukaingia kwa maombi. Mungu akatuambia nataka kwanza niwafundishe vile mimi hufanya kazi. Mimi nikashindwa, hii miaka yote tumekuwa kwa huduma. Mume wangu ameserve as a full time for 8 years na ametoka kwa mafuta mingi ya apostle. Yaani hatujui vile Mungu hufanya kazi, ni vile tu huwezi kalalia Roho Mtakatifu. Tukasema basi wacha tutulie. And I'm telling you it was important. Kwa nini? Kwa sababu jambo moja nilielewa, usipoelewa vile Mungu hufanya kazi, kitu cha kwanza utafanya ni kukwazwa. So usipoelewa vile Mungu hufanya kazi, kitu cha kwanza utakwazwa, kwa sababu ulimngojea at point A na anakuja at point G. Utakuwa unamngojea apitie hii, anapitia hii. Unamngojea kwa Mercedes Benz, anakuja na boda, na utakwazwa. So how does God respond to our situations? Wakati tuko kwa hali zingine zinatufinya, zingine zinatufanya tulia machozi na tumuite yeye, huwa anafanya nini? Jambo la kwanza ambalo Mungu ameweka ndani yangu ni ya kwamba kuna watu, okay, na niseme hivi bado tukiendelea, njia ambazo ninakufundisha vile Mungu hutushughulikia, inaweza kuwa hii ni yako, hii ni yangu. Kwako anajidhihirisha hivi, kwangu hivi. Mimi nikiwa kwa hali anafanya hivi na kwa mwingine hivi. Alafu niseme hivyo hivi, haitoshi hivyo. Unaweza kuta pia ni wewe wewe tu, lakini raudi hii ukiwa kwa hali hii Mungu anajidhihirisha kwa hii njia. Ukiwa kwa situation tofauti anajidhihirisha kwa njia tofauti. Ukiwa kwa hali ingine anakuja kwa njia ambayo hakuja jana. That is our God. Ngai angĩũka o ũrĩa ũmũĩ rĩ, ndangĩkorwo e Ngai, angĩkorwo e mũndũ. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Mungu atafanya mambo jinsi tu tumemzoea, huyo ni mwanadamu. Njia ya kwanza ama namna moja ambayo Mungu hujidhihirisha kwetu ni immediately. Andika hivyo, immediately. There are times God responds to our situations immediately. Pap. Na hii ndio watu wanataka, lakini tutaona njia zingine. First Samuel 30, tumesomewa first service, lakini nitarudia mstari wake wa 7 na 8. Daudi amekuta Ziklag kumechomwa. Wamelia na wanaume, wamesema watamuua, watampiga mawe. But he inquired of the Lord. Alikuwa kwa hali, alikuwa kwa situation. Hata wake zake walikuwa wamechukuliwa, ng'ombe zake, mabinti zake.
Sasa anaomba, anaambia, a David inquired of the Lord, shall I pursue this raiding party? Will I overtake them? Pursue them, he answered. No, na the same verse, verse 8. Because Daudi anauliza, do I pursue? Shall I overtake them? Anaambiwa papo hapo, pursue them. He answered, you will certainly overtake them and succeed in the rescue. Kuna wakati utaita Mungu na atajibu papo hapo. Umuulia, do I pursue? Pursue. Na anakuonyesha njia ya kupursue. Njia ilikuweko kwa sababu alikuta kijana mmoja ambaye alikuwa ameachwa na the Amalekites afe. Huyo ndiye aliyemlisha na ndiye alimuonyesha njia mahali maadui wamepitia. The answer was immediate. Hakukuwa na goja goja, na hata wewe hukosi wakati Mungu alikujibu immediately. Elewa huyu Mungu unatembea na yeye. Kuna wakati atajibu immediately na kuna wakati inakaa hashikanishi. Mwathani arogocwo. Si tutaona tu tukiendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Wazee wako na karakta moja, na nashukuru Mungu wakati tulikuwa the last Abigails hapa conference, tulifundishwa ile ilikuwa ya siku mingi. Tulifundishwa ya kwamba waume wetu wale tuko na waume wako na kakitu ya Mungu, wako na kakarakta ya Mungu ya aking. Wazee nilifikiria ni wangu na baba yangu, kwa sababu kuna vitu niliona na baba yangu nilipoolewa, nilipoziona nilikuwa nauliza mume wangu, kaida hikirio ni muthuri uhana baba, kwa sababu ukimuuliza swali hajibu immediately. Mimi nikasubuka nikifikiria ni mume wangu na baba yangu, kumbe ni wazee. Si lazima akujibu immediately. Na andũ aya nĩ marĩ kaũndũ ka Ngai, ona Ngai to nginya agũcokeria anja immediately. Lakini kuna wakati anaamua. Hata hawa wazee kuna wakati tu anakujibu immediately, lakini wakati mwingi ni yule unanyamaza. Mimi kabla sijaelewa, si tumekosana na mume wangu, namwambia yani hauongei, ulisema hunijibu. Inafika mahali namwambia niambie chochote utaniambia, hata kama ni kunitusi, lakini ongea, wacha kuninyamazia. Akanjĩra rĩu na ndĩreciria ũrĩa ngũkwĩra rĩ, nĩkĩ ũranjũria? Ninarudi chini. Nilisikia wazee wengi ati katika hiyo hali ya kufikiria kile atakwambia, huwa anajaribu kutwist ile statement, kwa sababu labda umemwambia na si ile pesa, si twende kwetu. Anaona hiyo idea ni mzuri, lakini anajaribu kuipindua tu wakati amemaliza, amenyamaza, ndio wakati atanena haitakaa ni wewe ulitoka na idea, itakaa ni yake original. Wamama muelewe. Tununue shamba, anaona ni vizuri, no ndagiuga anagojea ndio wakati ataleta mambo ya kununua shamba, haitakuwa ni wewe ulipayonia. Nimewaelewa, tumekaa na nyinyi kwa huduma na kwa mambo mengi, na hatukuzwe Mungu mnatusaidia, kwa sababu na sisi mauamuzi ingine zetu, we no mwendie mũgũnda mũtumia akwĩre mũrĩe mandathi. So ni vizuri kutulia na kugojea. There are times that God will come your way immediately. Ukiitana hivi, mbingu imejibu. Matthew 14. The Bible says, huu ni wakati Petero ana sink kwa maji. Yeah? Wako kwa bahari na wamekutwa na Yesu, kulikuwa na shida. Anamwambia kama ni wewe niambie nikuje. Let us read, kwa sababu ya muda hatutasoma yote. Verse 31, immediately. Bible yako imeandikwa hivyo. Immediately Jesus reached out his hand and caught him. You of little faith, he said, why did you doubt? Another version says instantly. Petero amemulilia Yesu kwa sababu ameanza kusink. And immediately Yesu akaachilia mkono akamshika. Kuna wakati utaitana na jibu litakuja immediately. Kuna wakati utaombea wokovu wa nyumba yako na jibu litakuwa immediate. Bwana Yesu apewe sifa. Elewa, hiyo ni side moja ya Mungu. Elewa, hiyo ni njia moja ya Mungu kufanya kazi. Ukiona sisi tukigojea, usiseme ni kuitana hatujui. Elewa, ni majira yako ya kujibiwa immediately. Another way that God deals with us ama responds to our situation ni gradually, pole pole tu, pole pole tu. This one is not immediate. Judges 16.
Samson amemess up na Delila amenyolewa. And he cried for restoration. Hata Daudi mahali tumesoma, he was crying for restoration kwa sababu alikuwa anataka kurejesha vile vitu ambazo zilikuwa zimeibiwa. Naye Samson analilia restoration. So what happened? Verse 21. Let us read 21 and 22 because of time. But the Philistines laid hold of him, bored out his eyes, and brought him down to Gaza, and bound him with two bronze fetters, and he ground at the mill in the prison. Verse 22. But the hair of his head began to grow again after it had been shaved. Wakati Samson ako katika ile majuto, nimefanya nini? Nimeeleza nguvu zangu. Ametolewa macho, amenyolewa, sasa anasiaga ngano ya Wafilisti. Biblia inasema na nywele yake ikaanza kumea tena polepole. Bwana Yesu apewe sifa. So there are times you will call for help na Mungu aone hata kuja hiyo bio yako. Na wakati mwingine Mungu wetu anafanya hivyo, anatulia tu, anatulia tu, anagojea. Bwana Yesu apewe sifa. Hakibii, nywele inamea polepole tu. Ukiendelea kusoma, hatutasoma kwa sababu ya muda, utakuta ilifika mahali na nywele ya Samson ikamea to a level alipoitwa wakiwa na ibada zao za miungu yao awa entertain, aliweza kushika pira hii na hii and he avenged himself from his enemies, kwa sababu kanywele ilimea pole pole tu, pole pole tu. Ambia jirani, pole pole tu, pole pole tu, gradually. Kuna wakati Mungu atabadilisha huyo mzee pole pole tu, ambe atige kwaria ng'ara, acoke anjie kuria irio ciaku pole pole tu. Wewe unatakaga pap, aache leo na aokoke leo na aanze kuongea kwa ndimi leo. Hapana, mambo mengine ni progressive. Luke 17, hata hii tumetajiwa first service about the 10 lepers. Verse 12, because of time. Mstari wa 12 inasema, as he was going into a village, good, when he saw them, he said, "Go show yourselves to the priest." And as they went, they were cleansed. Underline. And as they went, they were cleansed. Aha, zingine zinasema ya kwamba along the way. As they went along the way, they were cleansed. Wenye ukoma 10 wamemuita Yesu, akawaambia, endeni mjionyeshe kwa kuhani. Hakuambia wapone, aliwaambia endeni mjionyeshane kwa kuhani. And as they went, nashukuru Mungu, Sunday ndugu yetu Muriuki alituambia kuna watu Mungu ameamua tu kufavor na ameamua tu kupelekana na wao, wakisema kuna mambo hawaelewi, Mungu anawaambia wataelewa wakienda. Ile ya askari unashikwa, haukanyagi chini, unauliza maswali, unaambiwa we utajulia mbele. Ona kuria andu Ngai areka ũguo na revival ĩno, we utajulia mbele. Hiyo maneno unasema, mi Mungu ninatondo ira, we utajua kuongea tukiendelea. Kuna hali ambazo utalilia Mungu, kuna hali kwa maisha yako Mungu hata kujibu immediately, atakujibu along the way as you go, as you continue, as you move on. So usikae hapo kulia. Hapa kuna onyo, usikae hapo kulia. We endelea na nini? Mungu atafanya ukiendelea. He will deal with your situation as you continue. Let me prove with Luke chapter 1. Luke chapter 1. Huyu mtu ananiwezaga moyo wangu. Anaitwa Zechariah, the father of John the Baptist. Na ukisoma huko, ebu let us go to verse 8. Lakini ukisoma huko juu utaelewa ya kwamba Zechariah was a priest and he had married, alikuwa ameoa Elizabeth who was also from priesthood, hata nyumba ya kina Elizabeth, lakini hawakuwa na mtoto. Kawacha nikwambie vile utafanya. So verse 8, once when Zechariah's division was on duty and he was serving as priest before God, he was chosen by lot According to the custom of the priesthood to go into the temple of the Lord and burn incense. But the angel said to him, "Do not be afraid, Zechariah. Your prayers has been heard. Your wife Elizabeth will bear you a son, and you are to give him the name of John." Zechariah amekosa mtoto na ni kuhani. Na ameoa binti wa kikuhani. Badala ya akae kwa nyumba akilia, Bwana Yesu apewe sifa. Badala ya atengeneze placards zinasema ya kwamba hata huyu Mungu si mwaminifu, na huyu Mungu wetu ni mwaminifu. Unajua kuna watu Malachi, Biblia inasema ya kwamba walisema hata ni bure kutumikia Mungu. Go and read in Malachi. They said it is futile to serve God. Lakini Biblia inasema kukasikika wengine wakiongea, na kile walikuwa wanaongea mbingu ikasikia na ikasemekana iandikwe kwa kitabu cha kumbukumbu, wakumbukwe siku ya shida. Be among those people. Wachana na hawa wanasema ni bure kutumikia Mungu. Akona gweterera Ngai no tuhu. Ti tuhu. Bwana Yesu apewe sifa. So hatuoni Zekaria akifanya tu kampeni na hapo ya kuitaita watu wa doubt waaminifu wa Mungu. Tunamuona on duty. Biblia inasema ya kwamba duty ikafika, na walipoweka lot ama zile kura, ikasemekana wewe ndio unatoa ibada siku ya leo. And he went to the temple. Kuna wakati Mungu alinipea ujumbe hapa na nikaunena, mkafikiria ni wenu. Huo ujumbe ulikuwa wangu. And I was talking about serving God. I was talking about true ministry. Na nikasema true ministry is serving God when hurting. Ate ũtungata wa ma nĩ gũtungatĩra Ngai rĩrĩa ũhihinyĩte ũguo nĩ kĩratũ. Na ndĩrakora kĩahihinyĩte no mũtingĩmenya. Wakati Mungu alininenea nikasema lazima si mimi, wacha niende nikatafute wengine. Na nikaongea hapa mambo ya true ministry. It is serving God when hurting. Nĩ gũtungatĩra Ngai. Yaani unafikiria wewe Zakaria aliomba na wamama wangapi wapate watoto na wakapata, na yeye hapati. Unafikiria aliombea situations maundu maya mũtũrehagĩra gũkũ, na anaombea mtu anabarikiwa, anapata V8. So kutembea mguu kwako haisubui Mungu, kuvaa nguo za mtumba haisubui Mungu. Gũikara na hairstyle we rĩ, we ni Guy, imagine haimuguzi. We Mungu, unajua jana usiku hata hakukuwa na chumvi, chakula niliweka chumvi ya ng'ombe ile ya red, haimuguzi. So Mungu haoni nini unateta. Bwana asifiwe wapendwa. Si ninaongea na mtu ambaye amekuja akinungunika. Relax. Zekaria hakuwa na mtoto na ni kuhani, lakini wakati aliambiwa it is your turn to go and sacrifice, there he was with a lot of faithfulness, anatoa ibada kwa ajili ya Israeli mzima. Wale wako na dhambi wasamehewe, wale wako na shida zitatuliwe. Na hapo ndipo malaika alimtokelezea, akamuongelesha, akamwambia maombi yako imefika, utapata mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Move on. Continue serving. Mi nilisoma mambo ya Zakaria nikasema chochote nitakuwa nikihitaji kwa Mungu na sijakipokea, hata kama mimi ni kuhani, Mungu atanikuta mbele kwa madhabahu nikitumika. Ni katika ile kutoa ibada Mungu alikuta Zakaria. Ni katika ile kuongoza ushirika Mungu atakutana na haja zako. Wale tunahudumu kwa madhabahu, wale ambao tumeaminiwa kazi ya hii huduma, let us continue. It is at serving. Zakaria alikuwa anatumikia Mungu na hapo ndipo Mungu alimnenea. Do you see the disadvantage ya kurakarira Ngai? Hata sitakutumikia, hata sitasema wewe ni mwaminifu tena, yani siwezi olewa, hata sitaenda kesha ingine. Ikara. Unaona wewe ndiye unaumia kwa sababu it is at the point of service Mungu anakutana na wewe. Nĩ mũranyita? Nĩ hau ũratungatĩra Ngai, hau nĩho Ngai acemanagia namo. Zakaria hakukutwa kwa shamba, na Zakaria hakukutwa kwa nyumba, na Zakaria hakukutwa kwa maandamano ya kusema Mungu si Mungu, na Zakaria hakukutwa na manunguniko ya moyo. He was faithfully serving. That is when God came. Mungu anaweza deal na issues zako. He can Purpose to delay. Another way that God works in our lives, ama the way he deals with our situations, is by delaying. Yaani anaamua tu kutokuja haraka, kama Pastor Karaja hivyo aliniambia bio za wenyewe niachane nazo. Genesis 17:17, Abraham was 100 years, Sarah was 90 years, na huyu ni baba wa imani, hakuwa na mtoto. That was delay. Na hata yeye hatumuoni akiretaliate, tunamuona tu kwa majukumu yake. Hiyo tu inaongea mambo ya miaka. Nataka tusome John 11. Nataka tusome John 11. Hii ndio inatufundisha mambo ya delay kabisa katika Biblia. John 11 verse 1. Wametumana the two sisters, na Biblia inasema ya kwamba walimpenda Yesu na hata Yesu aliwapenda. Aliwapenda Mary mother na alipenda ndugu yao Lazarus. Na Biblia inasema huyu Mary ni yule alivuja chupa ya mafuta akamwagia Yesu na akapanguza na nywele zake. But wakati wametumana Yesu akuje, kwa sababu ndugu yao ni yani akakaa siku zingine mbili. Mi zako sijui ni ngapi. One day it can be equivalent to 1,000, so it can be 2,000 years. Sijui hapa ni nani amekuwa delayed for 2,000 years. Lakini Biblia imesema hiyo, nimekwambia uunderline. Verse, I think this is verse 5. This sickness will not end in death. Nimekuja kukuambia hivi. If God knows that your situation will not finish you, he can purpose to delay. Zile anafanya immediately ni kama ile ya Petero ya kusink. Najua Yesu angekaa angesinki kabisa, na labda hata mwili yake isionekane. Bwana Yesu apewe sifa. So we are dealing with a God ambaye anaelewa kila kitu na anapima kila kitu. Mi kuna mambo ya Mungu tu niliwaambia mambo ya orientation na mambo ya kujua vile Mungu anafanya kazi. Mi kuna my interpretation ya Mungu ninakuwa nayo, yeye vile alivyo na vile anafanya kazi, ni no kwirelaxira ndirelaxaga. Na nikilala nalala kama mtoto mdogo. Na saa hiyo kuna mambo yanauma. Kwa nini? Huyu ni Mungu mwerevu. Anajua kupima situation, anaona hii itaua mtu, anakuja immediately. Lete mkono. Huyu ni Mungu anajua kupima. Anaona hii situation haitamuua, anaamua kudelay. Bora tu apokee sifa na utukufu. So wale tumekuwa delayed, Mungu amepima na ameona wewe hutaisha. Ameona hutaisha, wapendwa. Amepima. We are dealing with a God who has ability to weigh situation. Akiona utazimia, atakupatia mapema mapema. So you are strong. So those people who are delayed, Mungu amepima na anaona this sickness will not end in. Nikutume kwa jirani mwambie this sickness will not end to death. Yeah, your situation will not end to death. Uko na moyo mpana, uko na moyo wa kusubiri. Unaweza kaa na huyo mume wako kama hajaokoka, ndio wakati ataokoka utukufu utakuwa mwingi kwa Mungu. Lakini wale Mungu aliona hatutatoboa, alitupatia kama tayari wameokoka na wamejazwa na Roho na wanasakata dini. Kuna huyu Msamaria mwema, wakati alichukua yule mtu alikuwa amepigwa, alimpeleka, Biblia inasema ya kwamba alilipa na akasema in case kutahitajika kitu kingine nitakuja kuongezea. Umesoma hapo? Na sitaki twende hapo kwa sababu ya muda. So huyu Mungu wetu ametugharimikia, na mahali yako anasema hata kama kuna kitu ingine inahitajikana bado nitapeana. Hata kama kuna neema nyingine unahitaji mama, bado nitakupea ukae na huyo mzee. Hata kama kuna neema ingine unahitaji ndugu, nitakupatia. Bwana Yesu apewe sifa. God can opt to give you grace like Paul. Another one, number 4. He can respond to a situation by giving you grace. Hii sitaingia sana. 2 Corinthians 12. Paulo amelia kwa sababu ya mwiba, akaambiwa my grace is sufficient. So God can deal, yeah, 2 Corinthians 12, 7 to 9. God can purpose to give you grace. No njĩra yake ya kurespond to, muelewe. Kuna wakati Mungu anaweza sema neema yangu imekutosha. Kwĩ hĩndĩ augaga ũguo. Na kuna watu saa hii anadiru na wao hivyo. Ni neema amekuongezea. And the last one, he can respond to your situation by coming in and being with you. Anaweza respond kwa hali yako kwa kuja na kukaa na wewe kwa hiyo hali. Na tuko na Daniel 3. Acha tumalizie sasa Daniel 3. Daniel 3, if you read from verse 24. Bwana Yesu apewe sifa. Anaweza chelewa lakini kuja atakuja tu. Anaweza kuja 11th hour lakini kuja atakuja tu. Anaweza tumia huku njia pana na nilimngojea kwa ingine nyembamba lakini kufika ata. That is what I know. So Daniel 3:24, the Bible says, he said, look, I see four men walking around in the fire. No, Anita, how? I see four men doing what? Walking around in the fire, unbowed and unharmed. And the fourth looks like a son of the gods. Them. Hawa wamerushwa kwa tanuru la moto. And they were bowed. Ni mohetwo. Lakini mfalme kuangalia akasema, si hawa ni watu wanne, tulirusha watatu. Hawa ni wanne wanatembea kwa moto. So kuna wakati Mungu anaweza amua hakufungui, ni mtembee na yeye katika hiyo hali. Yaani muthiũrũrũkage mwaki-inĩ ũyũ na Ngai. Pastor Peter, oh. Unajua mkizunguka kwa moto na Mungu ni wale ni, yani he purposes to walk with you around the fire. Mathire-inĩ ũguo mũratwarana na Ngai. Watu wanangojea uwe nini? Auctioned. Na gari lenyewe linakuja na linarudi nyuma likaturuma mlango wa gwaku, lakini hakuna kitu wanachukua kwa sababu mko kwa hiyo deni na Mungu. And they drive off. Magũtigana thayũ waku. Kuna wakati Mungu anaamua kuwa na wewe katika moto. Moto utachoma kile kimekufunga na nini, lakini hautoki. Yani God sustains you in the midst of that heat. Hivyo ndivyo alifanya kwa Shadrach, Meshach na Abednego. Nao hawa watu, if you read verse 17 to 18 ambayo hatutasoma kwa sababu ya muda, utakuta wakisema hatutainama. Mungu atuokoe asituokoe, hatutainama. These are people who are strong in faith. Watu kama hao mtagojea waugue waishe, hawatawahi. Biblia imesema aje? Wakati mfalme aliona hivyo akaita ma prefects, ma satraps, ma governors. Akawaambia kujeni, tokeni. Biblia inasema hakukuwa na kuungua, hawakuwa wamechomeka, na hata moshi. Moshi. Uje kana no ukorwo rũrĩrĩmbĩ-inĩ rwa mwaki wage kununga ndogo. Hata moshi haikusikika. God can purpose to deal with your situation in any of the ways. He can come immediately. He can come gradually along the way. Bwana Yesu apewe sifa. He can opt to delay. He can give you grace, and he can opt to come and be with you in the fire. Sijui ni nani anapitia gani siku ya leo, na sijui umebadilishiwa gani na gani. There are times you are delayed. There are times you are answered immediately. Elewa.